Wanaenda kwenye maduka ya simu, wanaenda kwenye maeneo ya mitandao ya simu, wanaenda na kuomba kitu kimoja, kurenew line. Wengine wako barabarani wanaweka matangazo, tuna renew line, tuna renew line. Wale watu ukiwapelekea namba yako, ukiwapelekea line yako, watakuuliza maswali machache. Tutajie namba za mwisho za watu ulikuwa unawasiliana nao. Watakuuliza tutajie namba 5. Mimi nikiambiwa hilo swali ya kwanza naijua tu 0757006559. Kwa hiyo sinaga shida na hiyo mara moja, kwa sababu ni namba ya mtu wangu wa muhimu, mke wangu mpenzi. Sasa sijui kama umeshika namba ya mwenzi wako wa ndoa au na yenyewe mpaka utafute kwenye phone book. Kwa unataja namba zako pale 5. Ukishataja wanakuambia subiri kidogo. Baada ya hapo wanakupa laini nyingine ambayo ni mpya inasoma. Jina la Bwana libarikiwe. Inamaanisha kwamba hata kama ile laini yako ya kwanza imechakaa, imeondoka, lakini namba yako ile ile inaendelea kufanya kazi. Kilichofanyika ni kutoa tu utu wa nje, ni kutoa tu ile laini ya kwanza, unapewa laini nyingine, unaweka kwenye simu na mawasiliano yanaendelea. Nimetumwa leo na Bwana kuja kurenew laini za watu zilizokongoroka, laini za watu zilizovunjika, laini za watu za kuomba zilizovunjika, laini za watu za kuhudhuria ibada zilizovunjika. Bwana nataka kufanye kwa mtu mpya. 2018 uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa huduma, uwe mtu wa kuimba, uwe mtu wa kumtumikia. Tuna renew line yako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kuna watu laini zao zimevunjika, walipewa maneno mazuri, wakaambiwa tutakuoa, tupe. Alivyowapa na uchumba umevunjika, amebaki analia mwenyewe. Wajanja wameondoka, wanaenda kuoa mwingine. Laini imevunjika, matumaini hayapo. Binti anajiona kama sio msichana tena, ameshaharibu. Ni kweli umeharibu, ni kweli utu wako umevunjika, ni kweli laini yako imevunjika, lakini huo sio mwisho wa safari. Bwana amenituma leo, ikiwa utakubali na kuamini, Yesu anayo laini nyingine mpya, anataka akupe leo, uinuke, uanze kuwa mtu mzuri tena. Unamwambia shetani, ulinitesa ndio, nilianguka ndio, lakini imeandikwa mwenye haki huanguka, lakini hata hivyo uinuka tena. Inuka tena leo, inuka tena leo dada yangu, inuka tena leo kwa jina la Yesu aliye hai.